Thank you.
Thank you. Asante sana kwa Bosire na familia yako. Nataka kuchukua nafasi pia niseme pole kwa sababu ya mama. We have come here to condole with you and console you. You know, wewe na mimi tumetoka mbali kwa maneno ya siasa. Tumeng'ang'ana na wewe sana sana. Na mimi najua mama ndiye alikuwa anafanya wewe hata siku nyingine ukanishinda. Lakini ujue mimi nilikushinda mara mbili, ile ya kwanza 2008 na election. Lakini mama was a very strong person. And as you say, she was a pillar, she was a real pillar. We will miss her. She was one of the first ladies of Kitutu Masaba, and I know for sure that was a great lady. Pole sana, Mungu atawabariki na atawalinda. Pili, nataka nimesikia hapa watu wakisema wewe hujasema kama unatafuta gavana, wewe sema tutang'ang'ana pamoja hapa. Wewe Nyaribo, sasa kazi yako imekwisha, si unasikia hapo sisi natafutiwa kazi. Mimi nilikuwa nafikiri waliniibia kura last time, ingekuwa hii ni wakati yangu. Hata tulikuwa tumekubaliana yani wataniwachia. Sasa Bosire anatokea wapi tena? Your Excellency, najua tulikuwa na wewe bungeni na gavana yetu ya Kisumu, tulifanya kazi nzuri, lakini unajua tulisaidiana sana. Lakini sasa nataka kusema, I just want to say this tukimaliza. This is our country, Your Excellency, our Prime Minister. And we are going into elections. Nyinyi kama viongozi wetu, you have a duty to make this country of ours safe. Hatutaki kuona hiyo maneno ya 208 tena. Tunataka kufanya siasa mzuri, tuongoze vizuri. Na unajua, ama na gani sina hiyo. Hata huyu yangu Bosire ambaye ako ODM, mimi hapa niko ODM. Hata wakati alipata hii shida tulienda kwake tukasema pole, kwa maana sababu Bosire hata tena chakamwanga ne mwako hiki. Chakamwanga ni mwako hiki. Nyinyi mko ODM, sisi tuko kwa hasara na UDA. Unaona sisi wote tumekuja hapa tukiwa na shida. Na hiyo ndio tunataka. Ninyi mtuongoze, tufanye maneno hiyo. Hata nilikuwa nimeongea na chifu hasara yetu leo, akasema pole, nafikiri Nyamboka ako na risala yake ya rambirambi. Kwa hivyo tukifanya siasa, watu wa ODM na sisi watu wa UDA.